Nimeanza.
Okay. Welcome again to this place. This is actually called the resort area in Lamu. And before me, I have a veteran Mzee here who knows everything about this place. And he's going to explain to us what His Excellency the President recently stated when he visited this area. Mzee, tueleze hiyo maneno ambayo wasema vile kutaendelea hapa.
Kwa hivi sasa hii sio mashamba tena. Hii skimu imechukuliwa kwa njia pale town Hindi 80 km point 2 square. Hiyo ni city na ni ndio kubwa kuliko Mombasa mara tatu. Kwa hivyo hii ni sawasawa na Nairobi kwa njia Nairobi yote mpaka Thika. Maana imechukua mpaka nje ya skimu na skimu yote karibu na Mkowe mpaka Neve, na Neve saa hii upande wa poti unajengwa ukuta umejengwa wa futi 12 kwenda juu. Hiyo eneo ya poti imetengwa. Mwezi huu wa 9 ndio inaanza kujengwa na ofisi ya KRA inaendelea. Ile ya rais alisema itakuwa na ghorofa 16, hiyo ni KRA. Na ilianzishwa kutoka mwezi jana. Ikimalizika kazi zikianza, basi serikali inajua ushuru vile itakuwa ikipata, maana viongozi wao na hiyo idara iko kule kule.
Mashamba nayo imeenda sana huku.
Hakuna mashamba tena, wale wataka mashamba ni hapa, ni kama kwa njia Mbarigoni kwenda mpaka Mangai na Kiunga. Hakuna shamba tena huko. Hii sasa hii ni town yote.
Na hizi ziko hapa hizi kama hizi sasa ya mzee Kazungu hii na ile yako hii.
Hii mashamba yote skimu yote huwa ilikuwa ni mashamba 750. Si shamba nyingi sana.
Wow.
Mashamba 750. Ile ambayo zilikuwa za serikali kama hii ya hapa Authority Farm naye zilikuwa 9. Kwa hivyo jumla yote ni kama ngapi? 750 plus 9.
Yeah.
Na watu wamenunua sana huku.
So
Watu wamenunua hata wale wamenunua sana, hata sisi wa Mpeketoni ni watu kutoka nje, Nairobi, South Africa, Somalia ndio wengi wale wamenunua zaidi. Na wananunulia wenzao wakiwa Somaliland. Wakawanunulia, na wale hata wao wataki kubadilishana shamba, ni kuchukua title yote, yeye anakaa na title, mambo ya kubadilishana wao wanakaa hivyo, wanajua shamba, kisha kupata hiyo shamba ni yake. Wewe enda. Nakwambia ukimbadilika, kama utasema shamba ni yako mara pili, haya atakuonyesha hii chuma.
As you have heard, Mzee is very conversant with what's going on. This place will actually become a city. Just like he was illustrating to us how Nairobi came to start off from Botela, Jericho, and all the Eastlands area. And later you had the city going upwards. So I think it's very important to understand.